Alright. Cheki maneno. Katika pilka pilka ya kuangalia ni sisi The Game Changers tumerudi hapa. Yo, big shout out by the way kwa nani? Anaitwa nani?
DJ Afro.
DJ Afro manze, ako Netflix manze.
Mm-hmm.
This is an appreciation to you manze. That's why nimeanza hivyo. I know Msa wa Malimali hayuko, he will have done this much better. My name is Fazul manze. Welcome to The Game Changers.
Yo, wagwan, this is your boy DJ Dusmali. Maze, leo kuna a very, very, very beautiful person on the set. I don't have to go so deep. Sitawagawa leo because tuko na msupa. Hey, Washera, welcome.
Unaona mpaka vile yani kabla set ianze kwanza wanachangamkia msupa hapa kule hapa kule. Shukran man, shukran, shukran.
Hi guys, my name is Washera. Thanks for locking in the channel, and guys, Aki, subscribe, subscribe guys.
You should do the 10.
Yeah.
Manze mkosa kusubscribe na tumekuja na Washera.
I know. Guys, Aki, subscribe man.
Yo, welcome to this episode. Fazul, niliacha kama umesema si ni team takataka.
Wagwan.
Come on, man. Welcome to the vibe. Come.
Hola, ma ah, see bro.
You can hug me. You can hug me. You can hug me, man.
Ah, no, I will.
How does five feel? How does five feel?
It was as in si tulikuwa tumepanga.
Mm-hmm.
Tulijua like no, si kuchapwa, we knew this is a game plan.
Kuchapwa.
It was our game plan. Alafu mambo ya mpira achieni watu wenye wako London.
It was
Si wenye tuko huku hivi.
Amen. Tuko Kenya.
sio timu takataka.
You know what? It's very hard for someone to swallow their words, and I'm swallowing it.
Mm-hmm.
We have a problem at Manchester. They have a problem.
Sema tu tumechapwa.
Tulichapwa na mimi nilikubali.
It's normal.
Sijakataa, but msisahau Liverpool ni timu ya VR. So that being said, tuendeleeni. Ile ni timu ya kubebwa.
Anyway.
Msiongelee football sana. I don't know
Maze,
Yeah,
much about it, so
we had a lady to the
mazee, tuweke tumwache mazee.
yeah.
set today.
Washera mazee, welcome back.
Thank you.
It's long overdue.
It's long overdue.
Sana.
Hey, from episode 1.
Ilikuwa nikuje when? Guys, I apologize.
You are supposed to just be here. You're welcome, Lakim.
From episode 1, mazee.
I apologize. Thank you.
Hey, we love you, manze.
You're welcome, Lakim.
Thank you for showing love to us, for coming on board, manze.
Thank you. Thank you. Thank you so much. Yeah.
Washe.
You guys are doing a pretty good job, actually.
Shukran, manze.
You're humble.
Yeah.
Humble.
Hmm?
Okay. Manze, Washe, to go right through it.
Uh-huh.
I think there's something happening to Kenya.
Oh, yeah.
There's something happened to the world
To the world, yeah.
Mm-hmm.
in general, just to be precise.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The gender-based violence imekuwa mob. What do you understand by the term, like what's happening, manze?
So much. Oh, yeah. So much.
I don't know what's not taking place, but rather though, then again, I would say it's been too much, and it's now becoming something that we are unable to like avoid.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Or naweza sema aje kulenga or something. Because when was it? I guess 2 days ago, niliona it was a 22-year-old lady alikuwa murdered by ni boyfriend or husband or 26-year-old.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, wow. Oh, no.
So after doing my little, little checkups nini nini, I noticed that there's a problem with these youngsters wenye wanaolewa mapema na kuoana mapema.
Mm-hmm.
Yeah, there's a problem between these guys.
Oh, yeah.
So I guess early marriages, forced marriages, relationships zenye I don't know ni zinaletwa na pressure.
For sure.
Washera ako na kamtu kanamletea moti, unajua?
Yeah. Mm-hmm.
Baby girl amekuja amemletea moti. Alafu huyo ni best ya Washera ako hapo hivyo na labda okay they might be friends but labda yeye hana the right guy.
Uh-huh.
Unajua maybe una date mtu mdogo. Unajua that is hiyo ni kama sex machine uko nayo. It is how I've had ladies quote it.
Uh-huh.
Unajua mtu mdogo ako tu focused hapo hivyo, hana kitu ingine ya kufanya. So all the energy goes there. Sasa vitu vidogo vidogo is causing such. Me, I would say, given an opportunity, maybe I don't know how to put this.
Okay. But mm-hmm. Just find the words.
Let me try. Anyway, you tell us what you think. Let Washera, yeah.
For me, I kind of feel like gender-based violence is really, just put in one place, like for the chicks alone. But I don't think it's just for the ladies alone.
Yeah, true.
It's also based for the men.
All of us.
So I think it's something that should really be expanded, especially for the men.
Wanaume.
Yeah.
Okay, it's not something to laugh about.
Yeah.
But it's
Wanaume, sisemi tunachapwa, not being ati mimi nachapwa. Wanaume wanachapwa hapa nje, kusema ukweli.
But hawazungumzi.
I've seen.
That left aside, for ladies ina happen, I think imekuwa so much.
Yeah.
Yeah.
Even if you can check with whatever is happening with the issues, eh?
Mm-hmm.
You see that case before iende kwa media, no one wanted to touch it.
Yeah.
If it was common mwananchi, let me use that word, kama ingekuwa common ladies, hata media ingeshughulika.
Mm-hmm.
Because you look at the issues. That man, uliona Kenya alipost, he was taking a piece. Man was taking a piece. After all that, alienda aka tweet. I saw it on Twitter. Then akaandika, "Here we are, we are taking a break."
Mm-hmm.
Like after you just come from a scuffle, umefanyia the ladies whatever happened.
Yeah.
Allegedly, I don't want to go much into it because it's a ongoing case.
Ongoing case, yeah, man.
Mm-hmm.
So that guy took a piece ya kusema he's taking a break baada ya kampuni kumwambia wa step down the bro.
Uh-huh.
When it came, ikajulikana the ladies wanna come from the Murgor family.
Mm-hmm.
Hey, now the media came, they wanted to cover it.
Yeah.
I came across the post, yeah.
Unaona? So is it a lot is happening enye hata watu wataka kuzungumzia, but ladies wana foot in.
Mm-hmm.
I understand it's happening also to men, but to jump through right it, there's a fan of ours anaitwa Masiko ama Cheropko aliuliza hii: ladies at the age of 25 to 28 are so worried about when they are getting married.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
They force issues out here to be on a side they want to end up being in a toxic marriage. My question is, is marriage a basic need? Be with someone who loves you, sahi ananiambia, be with someone who loves you, not with someone you love and they are not reciprocating.
Uh-huh.
Yeah, man.
Mm-hmm.
That's why tukauliza swali, is there a formula of dating and marriage?
I don't think so.
Not really.
I don't think so.
Are ladies out here staying in relationship just to please people?
Because I don't think so. Because personally, I don't think I would be in a relationship where I don't think it would lead into marriage.
Yeah, red.
Uh-huh.
I want something that leads into marriage. And for something to lead into marriage is there has to be trust, there has to be communication, there has to be so many things. So me just being in a relationship for the sake of being in a relationship just can't happen. You need to be in a relationship with the aim of you getting married, you know?
No.
Uko mbele mbele.
That's why nimeuliza, as in, are people staying in relationships kuonyesha mademu wenzake ni aje, cheki mimi niko kwa marriage?
Mm-hmm. Of course, hakuwezi kosa wenye pia wako hivyo.
Si ati hakuwezi kosa, I've come across.
Yeah.
Unapata vile nimekwambia, unapata mtu mwingine ako na relationship na hii relationship yenye huyu mtu ako nayo, there is like a married person who
Uh-huh.
Mm-hmm.
is dating someone that the someone maybe has kids or something, or is an ex to someone mwenye sasa already alikuwa amesha fuck up life yake au kitu kaa hiyo.
Mm-hmm.
Saa ana date mtu ameolewa ama ameoa, but they both know what is not going on. Umenielewa? Hatuwezi stay pamoja. I'll be here, I'll be coming, I'll be checking in and out.
Yeah.
Tutakuwa tuna communicate, but I have to go home. So it becomes too good and too soothing for the person until one of the friends or maybe one
Mm-hmm.
Ana develop.
of the companions anataka, and it becomes a forceful thing. Yani it doesn't even have to like sink. Maybe ya wale wengine ili spark even though unaniget,
Mm-hmm.
Yeah.
but unapata hao wengine, huyu mwingine anataka kuforce vitu. It is, hata ukiangalia tu vizuri, it is not even working.
So is it envy? People are envying things that they cannot reach.
Pressure, I would say it's their,
Mm-hmm.
Pressure?
yeah.
Is it social? Is it mental? Like people are willing to stay in a place that is not healthy for them just to impress society. Is it cultural?
Oh yeah. Oh yeah.
Is it the issues that tunaona saa hizi za vita?
Mm-hmm.
Do we need to unlearn things? Because I can say from a cultural perspective, we have these situations where kuna culture zingine unalelewa unaambiwa bibi yako ni mtoto.
Mm-hmm. Yeah.
Does it come from that mtu anakuja?
Of course, it definitely has to come from a cultural aspect because I feel like people starting being violent is because of the Environment you've grown up in.
I would,
Probably you've seen your dad being violent, so you
Yeah.
Yeah, it's true.
only see it right that you be violent in your relationship or in your marriage.
I've once been in my friend's house, then they started a quarrel with the wife.
So, mm-hmm, mm-hmm,
So mi nilikuwa I was just like mgeni. So nimeletewa tu drink hivi, nimechill. Then wakaanza kukuwa na issues huko kitchen. And then I noticed. So I turned up the volume ile tu just for comfort, alafu wife yake asione kama nimekam hapo hivyo alafu anaibishwa.
Unasikiza.
So kukakuwa na issue big and then ika happen mbuya huyo boy alikuwa anakam. So akakama akaingia, and then bado kulikuwa sasa voices zika raise kabisa. Then I had to, nilikuwa nimeambiwa sasa zima TV, nika have kuzima.
mm-hmm,
Wakaleta hiyo issue hapo hivyo kwa meza. Then while they were trying to question the guy, alitu simply ambia buda yake, "I learned this from you.
mm-hmm.
Like I saw you do this to my mom, you cannot tell me anything right now.
Wow.
Kwanza because huyo alikuwa mama yangu, you cannot tell me anything right now." So mi najua nilikuwa tu ile stuck because hapo mi hakuna kitu naweza do.
Mm-hmm.
Siwezi tetea wife, siwezi tetea huyo boy, I cannot stand with the father. Na huyo boy pia amesha gain hasira ile enough cause sasa anazusha na mbu yake. Anamwambia, "You did this to my mom and I saw you. I learned this from you."
Wow, that's deep and it's true
And it's heavy.
Yeah.
and it's heavy.
Mm-hmm.
Also, let me ask this question.
Mm-hmm.
Do you think at this era, the 21st whatever century,
Yeah.
Yeah.
men are avoiding to get married? Because I would say wale wanaume is a yes.
Is it a yes or no answer?
Wale wanaume wamebaki ndio wanafanya hizi vitu.
Huh?
Mm-hmm.
Wenye wako single ama wenye wameoa?
Wenye wanaoa sasa. So unajua wale wamebaki ndio wanachukuliwa because listen, do you know why I'm saying this?
Uh-huh.
Me by the way niko na I don't know how to say. Niko na wase wengi wenye wame marry,
Aha.
Mm-hmm.
wakaremarry, wakatry mpaka waka end up unafanya biashara yako peke yako nao, ama unafanya shughuli yako peke yako, unaachana na hizo story za relationship hiyo
Ehe.
Mm-hmm.
tangible. Alafu wale wase wenye wangekuwa wanapata hiyo chance ya kuoa ama kuolewa, since wamekataa, wale wanapatikana ni wale wenye wako ndio wenye wanafanya hizi vitu, because vile tumesema, unajua if you look at this thing vizuri,
Mm-hmm.
Ni sisi ndio tuko.
ladies ndio saizi wana force relationships. Like it's very easy for a lady to come at this era na akwambie tu point blank, "Tunaenda na wewe, mi sasa niko job, tunaenda na wewe."
Mm-hmm.
Hadi unaangalia mtu ile ya wa
Like mtu mwenye mnajuana ama
Ama just
from
anakuchipo.
random.
nowhere, someone you don't even know their scent.
Like the same. But unaona, no, mtu hawezi kuja tu akwambie tunaenda na wewe.
Mm? Wow.
Nini Fazul, wewe unaniambia?
No, I'm just saying the same thing yenye tulisema, I think the other episode a while.
Yeah.
For I think ladies, Washera.
Mm-hmm.
Hakuna dem anakaanga hivi wanakuwa wamepanga hit list. Anakuja hivi anasema mimi lazima nipige Fazul kitu. Ama Fazul,
Mtu fulani la yani
Is it true, Ashara?
lazima ni
hapa.
Is it true?
Well, I don't want to say it's true because I
kuna kuanga na ka hit list. No, sikiza Washera, ona. Ona, tuko hapa hivi kuambiana ukweli Washe. Like huwezi niambia, like unaona the way men tunakaanga hivi nasema, "Hey, mazee nimecheki Washera amenibamba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wacha sasa nianze kupanga mtaratara, nianze kupanga
Acha nimkaribie karibie.
Yeah, venye ndaget tu chali.
target to them for men."
Uh-huh.
That's what I'm saying. It's the same thing applies to ladies. Ladies wanakuwa na si ati mimi nilikuwin.
Mm.
Wewe ulikuwa umepanga ukasema tu kwa sababu yako kwa hit list yangu acha nimpandishe, lazima nipite na yeye.
Lazima nipite na yeye. But okay, I would say yes, kuna hiyo hit list by the way. Because you know what?
Yeah.
Pia nyinyi nyu tufanya hivyo. The way you like most men I know would kiss and tell.
Yeah, most.
Yeah, would kiss and tell.
Ehe.
And then in that moment of you going to tell out, I kind of feel like mna feelingi like pia sisi madem hatuwezi fanya hivyo. So it's like we're trying to prove a
But
Hata unaona unasema
point of no, I don't do that, but that's what is usually is happening.
unasema ladies, as in on that girl talk. Mnaona ile mnakutana unasema, unajua Fazul did that thing.
hapana,
Well,
Dosumale,
wanasifungu ama kuchafua inakuanga two way.
yeah.
because I've encountered.
Me have sisters.
Demo ashaikuja akaniambia ni aje?
Mm-hmm.
Wa, nimejianika. Shit.
Ah, lakini lazima hiyo tuambie.
No, listen, eh? Ilikuwa
Mm-mm. Mm-mm.
acha niseme rafiki yangu mmoja.
Eh.
Kuna rafiki yangu mmoja.
Mhm.
Shit. You know, back in the days nikiwa
Fazul, tupatie story.
college.
Una polish.
Nikiwa college, eh?
Mm.
Dem mwenye nilikuwa with a thing na yeye aliambia rafiki yake. Then rafiki yake, we were out having enjoyments nini nini. So ule dem mwenye nilikuwa with a thing na yeye hakuwa. Rafiki yake akaniambia ni aje Fazul, unaona vile Dusa amesema tunaenda na wewe.
Beshte yake ndo alikuwa.
So I was like, eh. Akaniambia ni aje ni 1 2 3, nikamwambia no mazee, haiwezi happen. Like I'm committed somewhere else. You understand? So the lady ilikuwa as in amefika at a point enye amekuwa sasa aggressive. Unajua ile enye watu watakuja ile ya maboys wangu wanauliza, Faz, nini mbaya?
Una demand.
Then I'm like, ah, zi hapana, it's a small misunderstanding.
Like, yeah.
So which end up unakuta a situation kama hiyo, a lady will say something like he was doing this and this, as in I was making a move.
Was trying to rape me or something.
No, I was making a move which yeye anakataa, so I was like, okay. So you end up this situation as in unakuta hii yenye tunaongelea hata the GBV things, it's needs to come from somewhere. It needs to come from somewhere. Like it does not, huwa tu haitoki from nowhere. It needs to come from somewhere. And that's what hiyo kenye nauliza, is it that from cultural? Is it that watu wako na mental issues, like hiyo yenye wewe unataka experience yenye ume experience ya rafiki yako, ama tu we are just fucked up?
Well, basically, this generation is just fucked up. That's the truth.
That's true. That's true. That's 100.
Yeah.
And also, there's a lot of people wenye mi pia nimecome across at this time still they live under the cultural whatever values ama virtues, I would say. I don't know how to.
But you following up on your cultural things
Actually, with the cultural eye.
inamaanisha wewe una just unasikiza watu wenye wamekufa.
It is not like that.
No.
Sasa tunajua kuna watu wenye,
Sasa naweza kusema babu yangu alifanya 1 2 3 na alidedi.
kuna wase wenye wewe umeambiwa mtaani or mi naweza sema maybe through the rites of passage ya machali, kutoka saa hii hakuna dem anafaa kukwambia kitu, na akiwahi hata raise voice, just remind her that you are the man, hata kama it's a little slap, unajua.
Oh, that's what happens.
Yeah, alafu unajua
Okay.
No, wewe.
no, listen, alafu unajua what happens is it starts with a small slap, umeniget? Na ule girlfriend wa nyumbani, alafu huyo because alikuwa mtoto, alikuwa submissive na hakuwa anajua kitu, alikuwa total maybe hata
So are you encouraging kuslap our ladies?
no, listen to the story.
Okay.
Alikuwa submissive because yeye hakuwa anajua anything. Maybe hata huo msende anaweza kuwa alimbreak virginity, umenielewa? So maybe alimchapa tu kadogo, alafu huo dem maybe aka perform ama akamsikiliza ama akarespond. Now it grows inside them. The next time huo jamaa kona maybe just a decent lady hata kwa club, you'd notice. Mi nimewahi notice kwa dunda nikiwa job, dem mwingine alifanyia tu boy mwingine mapua hivi, wa kumfanyia tu mapua hivi, boss, hadi mi mwenyewe nikabaki ile ni imehappen, ati umenifanya mtoto, umenifanya mtoto.
So fast.
Hey boss, you're supposed to play with your spouse, maze, ama girlfriend, ama you guys don't do that?
Yeah, I do.
I do. That's why nasema is the cultural.
Hey, lakini hiyo yako Faz imekuwa na hesitation.
No, I'm saying no, the hesitation come from vitu yenye tunafanyiana kwa kitanda.
Do you?
Usikuje kwanza kufanya as in, najaribu kuelewa kenye huyo boy, as in the poking. Unajua inategemea the way I communicate to you, it matters. Naweza kuambia kuja hapa na kuna mtu atakwambia we kuja hapa. Unajua hizo ni vitu mbili tofauti.
Yeah.
So I'm saying, do we need to unlearn? That's why nakwambia we need to unlearn the cultural education yenye tumelelewa nayo, tujue si tumegrow yenye inafaa bibi yako anaweza kufanyia hivyo mapua na usiget into that.
But are women also encouraging men to like maybe be violent?
I think it's depending on the background you're from. Because apparently, from the many, many discussions zenye nime have from huko kitambo, there are people who are very okay with violence.
Because
Like if you usipomchapa ana find it like the marriage is not okay, the relationship is not okay.
haumpendi.
So lazima achapwe ndo I feel like, you know what, this is it.
Umewahi ona, oh, you've had a friend who's like that?
Well, not really, not really.
Okay. But mi nishaiona. Anakwambia kama unichapi haunipendi.
Wow.
Ana force, you have to like chapa me kidogo.
We had the same discussion na Julie, by the way, shout out to man like Duo, Julie Copacabana, aka Mso wa Malimali. Ayuko around, akona mashughuli hapa kule hapa kule. So Washera is doing the thing. Na Washera, nyi mtuambie Washera abaki, Julie aende ama. Chezeni pale kwa comment section.
Akuje tukue wote.
So we have to go back. So this, the only people that can educate you are the boys that you're rolling with at that time.
Yeah.
That's why Dusa amekuuliza. Kuna wasichana wenye huwa wana encourage this. Alafu ikiget out of hand, that's when we see it on social media.
Yeah. Oh yeah. There's this story ya udem, like she was cut into pieces and woo, that really hit home.
Yeah.
Yeah.
It really hit home because now I think with the people around the age, hata sa tusifike huko hata kwa 24, you see this age of 18 now to around 22, I kind of feel like hao wana feel achievement yao ni them just getting a mubaba and supporting their like the lifestyle that tunaona huku kwa
22, yeah. They dream of on social
Ile maisha
Instagram.
media.
unataka.
Yeah.
Yeah. The social.
Yeah, the social, like wanataka the good life, the baby girl life.
The good life ya Washera. Oh, hey, call me baby.
Eh? Wanataka the baby girl life, lakini sasa with the baby girl life it also comes with whatever it comes with. Sasa kama huyo dem hatujui exactly what happened.
What transpired?
We don't know what transpired. But it's so unfortunate for our parents to go through that, because una imagine what the parents to udem walifikiria aje.
So unfortunate, mazee.
Man.
Because for us, we've created this very perfect image in front of our parents. You see?
Come to think of it.
In front of our parents.
Umeileta vizuri.
And then now, when this happens, like udem amepatwa, amekatwa into parts, the parents are just there seated so frustrated.
In front of our parents.
They're like,
And confused.
Nililipa school fees aende asome.
nililipa school fees, like huyu mtu niliongea naye jana akaniambia I'm going, hata ndo naenda home, ama ndo naenda kwa hao. And then how are you going to explain yourself out of that?
Like sisi marafiki zetu na partners wetu wanatujua zaidi kuliko vile wazazi wetu wanatujua.
Partner wako hakujui Fazul.
Well, it's both sides.
Unajua wewe ni mkora sana, wewe unajijua.
Bloody hell, my friend bwana.
Mimi najijua, wewe unajua mimi.
No, I'm my own worst enemy. I can say that.
Hivyo, hivyo.
That's why nasema, do you feel, as in ile msichana anakuja anakuambia niaje Mama Dus, niaje Mama Fazul. Sasa ni Washera anakuja anasema, unajua Fazul alinichapa. Do you know, I feel like our partners wanajua zaidi enye mimi nikienda kwa mzazi, do we feel like ile tukiongelea culture, wazazi huwa wanakanyagia vitu mingi. Like mzazi anijui vile wewe unanijua.
Yeah.
As you come to think of it, sisi kama marafiki, wazazi wetu hata watujui.
Sisi watu wa kitambo. It's true.
Marafiki mnafanya anasa nyingi pamoja.
Tuko pamoja sana enye rafiki yako anaweza ambia mzazi yako kitu, mzazi yako aseme
Kweli?
ati nani? Do you feel like wazazi wanakanyagia vitu mob enye they were supposed to before you go into that marriage? Akwambie ni aje kijana wangu anakuanga hivi na hivi. Do we feel like parents need to expose their kids, to call them on their bullshit?
Hapana. Wacha nikushow. Sisi
Yeah.
Call them
I would say
wase wa
on their bullshit?
yes. I would say yes on that.
Yeah.
unaona wase wa hapo nyuma kiasi. Wase wa nyuma kiasi wazazi wao hawana hiyo relationship. You are not even confident enough to tell your kid ni aje, even if, because yeye ameshawahi kuwa youth at some point. Even if utafeel umepitikiwa, just remember to use protection. Umenielewa? This doesn't even come. Wewe na mzazi wako, ai, unaona wewe na madhe msipopigiana simu ya sukari, eh?
It's not even a matter of discussion. It's not even something that can be put on the table.
Ama ya kutuma.
Buddha, ona, we have been, sorry to cut you.
Do you... It's okay.
We have been somewhere penye babangu wako tukichinja several times.
Yeah.
You hear conversation that I have with my dad.
Yeah, man.
If I tell you mi babangu ananiambianga niaje Fazul, you're not married, use protection. My father mi ananiambia.
Mm-hmm.
So I mean, I don't know from other parents kama wanaambiwa the same. Yeah, I have that conversation with my father.
When it is why umetoboa to date.
Yeah.
Umepata?
I have that conversation with, that's why I'm saying our parents wanaficha vitu mob enye they need to call their kids on their bullshit.
Sana.
Mimi nataka kuoa Washera, nikuje babangu na mamangu wakaisha Washera waambie, sikiza kijana wangu, kitu ya kwanza anakuwa na temper issues, anakuwa na 1 2 3.
Some
Mm-hmm.
nalalanga sana.
Yeah, kulala huwa analala.
Like I kind of feel like this one is out of context, but calling out on a child's bullshit, that's very good.
Yeah.
For one, kuna is this time kulikuwa na hii news ya umama mtoi wake ameuliwa. I think he was about 19 if I'm not wrong. So umtoi mamake amejaribu kumfungulia job, amejaribu kufanya nini.
Yeah, alikuwa mwizi.
So umtoi amekuja home and then just some few minutes ashatoka, sijui ameenda amefanya nini, ameuliwa.
Unaona
And you know the mom was so confident saying that, you know what, mimi nilimwambia asipokubali kufunza na mama yake atafunzwa na ulimwengu. And me, I was like, I feel like this is a very good parent. Just calling out on your child's bullshit is very good.
Bullshit.
Because alisema nimetry kumfungulia biz, nimetry kumtoa hadi nini kwa makarao, I've tried everything.
Because but unajua kuna wazazi wenye wanaletwangwa pesa, aulizi mtoto wao hii pesa umetoa wapi.
You know?
That's why I'm saying kuingilia hii issue ya gender-based violence.
Oh yeah. Oh yeah, that's also another thing. Mm-hmm.
Before people get into marriage, we need to have that serious conversation with the parents about the kids.
Oh, speaking of that, you've touched a very, very good kaline hivi. Do you think poverty is also leading to such? Kwa sababu
To gender-based violence.
unajua hivyo vile umesema kuna wazazi wenye hata hawaulizi mahali mtoto ametoa pesa.
Yeah.
Mm-hmm.
There's this type of parents, akiwa na mtoto dem, it's their obligation to like go and get some and come back home. So unapata kuna dem hata akienda hustle, ikifika time hata si hustle, akienda tu kujibamba, ikifika time ya kurudi home ana prefer ku make sure hata atakosa do ya kubaki nayo, but ako na ya cab ya kumfikisha home na ako at least na food yenye amebeba anaweza peleka home.
Oh yeah.
These people are not even staying on their own, they are staying at their parents. But now because mzazi wake ataamka atapatana na ka food amebebewa or something, it's good.
Mm-hmm. Hata uliza imetoka wapi.
Umeelewa? So ina end up kukua hata udem ana get, unaona hiyo reward kama ya addiction. Ana get hiyo reward, hiyo feeling, ana get hiyo feeling to an extent. Sasa akienda, the only thing anataka kufanya is to satisfy their parents.
Kuplease mzazi.
Yeah, sasa una end up kukuwa na mtu wrong because unaona ni kama huyu mtu anaweza toa form alafu nitajenga madhe one way.
Holy shit, that is deep, mate.
Alafu hata niuliza nilikuwa wapi ama nime wow.
It doesn't even have to come to that because yeah, ashajua tu the only thing I'm supposed to do is satisfy my mom.
Mm-hmm.
But you know, a lot of things we are doing is to please our parents.
Wow, that's
Yeah.
Can we agree on that?
Yeah, it is.
yeah, for sure.
But that is why nimeguzilia poverty. Umenielewa?
Mm-hmm.
Yeah, because in most cases unajua maybe assumingly you're coming from a slum or something, alafu wetu ni mdemu mwenye uko updated, ulisoma poa, maybe sasa unajua despite the fact that nyumbani ni kubaya, when you go to school, ama kitu kaa hiyo, you intermingle with a lot of characters, different people, you learn a lot, unajua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
By the time unamalizana na shule or something, uko huko mbele kiasi, so you'd want to live that life, lakini ukiangalia penye uko ina scrap kiasi, so una push, alafu hapo mali una push, you have to come along with your mom for so many reasons.
Yeah.
Inaweza kuwa reason,
So hii kitu inatoka chini. It's something that is need to go back, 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 back.
And it's something that is very wide as well.
yani ina tag along a lot of stuff.
I think we can't even use the whole nini segment to discuss it, but it is, hey, I don't know if it's quite
It's quite wide, I would say.
Yeah, it is.
wide, like imekuwa every day, every day, every day news. The same thing is happening, manze, worldwide. The same thing is happening.
But it's very sad. It's very sad that we're losing our girls and we're actually also losing our we're actually also losing our men, you know?
Tusisahau pia our boys pia, because men
It's true.
And funny enough, they're not, like men are not coming out as ladies would.
hapa nje pia tunapigwa.
I think because madem tunakwanga na kale ka, unajua like kawoshe tunaweza hurumiwa. And then we feel like maboy ni, ni mans anafaa asionyeshe any nini.
Unajua, for a woman to feel like a woman, you don't even have to give her money, just protect her.
Yeah.
You know, when I say protect her, hiyo ina come in quotes na hizo pesa zote na hiyo kumpenda na nini.
With everything, yeah.
Protection is wakati unajua huo dem yuko poa, maybe unaweza tu hata msendia flowers, that is protection. Unataka tu kushika mood yake because you're not there physically.
True.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Unlike whatever we are going through this century, unajua nilikuwa nimesema nitauliza hii swali. Do you think also the kind of a lifestyle that ladies are putting up at this time ina conflict na majamaa, inafanya majamaa waishie? Because nimeona wasee wanne, watano, wa sita wakisema unakutana na dem, she's beautiful, ako na shughuli zake, hata kusumbua, but ukienda kwake hivi, amekuosha mpaka kwanza unasema ni kasi uko ready.
Aha.
Amekuosha bosi yangu.
Eh?
Haki ya Mungu. Na ina as in unafika kwa hawa ya msupa, kitu ya kwanza hata ile leather seats utaona, unajua siku hizi leather seats is a common thing.
Amekutoanisha yake yote.
Zamani ilikuwa ya mapenka.
Yeah.
Saa hizi tunaundaga, si ndio? Unaenda kwa mdemu unapata leather seats yenye wewe unajua kwa supa ni 400,000. Umenielewa?
Wow.
Unapatana na screen yenye hata wewe mwenyewe unajua hii lazima hii ni ile Samsung ya so tatu. Iko paka hadi na gesture whatever. Unafanya hivi channel.
But do you think ukifika kwa wenyewe unafaa uulize kitu kama hiyo if you are in a relationship?
No.
Bro,
Hapana.
just go to that tweet ile you do, like whatever. Just go through it. Now, there's this tweet this guy tweeted. "I can't believe my girlfriend really think I'm gonna marry her and we live happily ever after. Soon as I get a decent job, I'ma leave her and start dating my type."
My type.
Woo.
That's deep.
Wow.
It's deep. But na anafanya nini na huyu baby girls? Hadi sahi ama anataka tu nini?
But from this guy where he's coming from, it's the same thing that ladies have been doing to men.
Oh, okay. Yeah, it's true.
Oh yeah, that makes sense.
Yeah, it's true.
That really makes sense.
And ni vile tu ina go the other way round.
Yeah, it's cutting in deep because, okay, personally, I think someone should send this tweet to the girlfriend, mtu yote mwenye anamjua, ndo ajue that whatever type of person anadeal naye, because before iende ikue mental trauma. But come to really think of it, this guy is not unajua what brings the issue ni entitlements.
Yeah.
I agree and disagree with this guy at the same time, because kila mtu akona preference at whatever level that you are in at that time.
Yeah.
This level that I'm in with you means that naweza kuwa na wewe hapa. To cut across is the same thing that personally I think men, mwanaume mwenye ako na uwezo ama ako na float anaweza chukua mwanamke mwenye ana uwezo, mwenye ana float, na wakakuwa kwa relationship mzuri sana. But mwanamke mwenye ako na uwezo, yeye ni champe, hawezi chukua mwanaume mwenye ana uwezo am uplift. I'm not saying men are afraid for an established woman, but I'm just saying what is out there.
Yeah, it's true.
It's true.
It's true.
As a lady, is it true?
What do you think?
Well, being asked as it really cuts deep because, as a lady, coming to think of it now, si feel ni kama like a guy is supposed to provide, is supposed to protect you and all that.
It cut
But I feel like it's still the same for a lady that you can be there for that person, not for the protection, but time wenye umse unaona ni kama hayuko poa sana, you can try and unampiga jeki kidogo, man.
unamutoka, unampiga jeki. But mostly kenye huwa tuna undergo
Hey. But mostly yenye ina
Unamtoka.
ni unatokwa
happen ni that's why umesema unamtoka. Because I think most women, we want men who are perfect in quotes, already established.
already established.
Lakini sisi, when we get a man who is not established, we are not ready to have this man in our life.
You know, I've seen such happen.
You know?
Your story yako, but it was the other way around. There was like a guy who was dating kamdem fulani hapo. They've known each other for more like 9 years. Yani ile tangu primary nini nini, alafu after wamegrow kiasi, they mature, wakakuwa na kitu. Unajua? So they ended up having a very good relationship for 3 years.
Oh, wow.
But down the line, huyu dem alikuanga tu ana feel ni kama anachelewa kuolewa deep down. So the guy used to know huyu dem anataka kuolewa, but the lady used to know the guy's status and they were like in a very good relationship. So huyu dem alianza like ka kuongea na mtu mwenye ako well up.
Chini ya maji tu. And then it ended up being that the guy wanted to get married at that time yenye huyo dem alikuwa ameanza kitu naye.
Oh wow.
So it was a very very short span yenye huyu dem amemeet na jamaa mwenye ako well well organized, kila kitu, very young. Jamaa alikuwa around 27 if I'm not wrong.
Mm-hmm.
The lady was 24 and the lady was dating someone who was, I guess, 2 years younger. So alikaa mtu hivi.
The guy was 2 years younger.
Yeah. Alafu ule mwenye anafaa kumuoa alikuwa 27, but alikuwa mdosi, ile yenye mimi naweza sema alikuwa mdosi.
Mm-hmm.
True story, ili happen tu hapa Kapsoya. So alikaa mtu hivi tu one day na akamwambia, "Niaje manzi, I'm sorry, it has to be."
That's why I'm saying me, I totally understand this guy.
Alafu unajua anamshow leo na harusi ni kesho.
Wow.
Have you ever not seen
I mean, like, wow.
someone?
Yeah.
Yeah, it's it. Tusishtuke kwa sababu we have seen people wenye wamekuwa into a relationship ya 4 years, alafu mna break up, baada ya wiki 2 unaitwa ruracio ama koito.
Sasa wiki 2 ni mob. Mna break up alafu unaona jamaa wako kwa relationship. Umenielewa? Your guy was already in a relationship.
Does it mean that this guy was already in a relationship?
Yeah, huwezi kanini hivyo teketeke.
Yeah, I feel like it means that the guy was already in actually ni kama alikuwa anaona watu wawili at the same time. So ni kama anatry kuona huyu ndo ako poa ama huyu mwingine.
Alafu exactly.
But it's not bad kukuwa na watu wawili because you have, unaona nini, tusidanganyane.
Fazul.
Unaona nini, tusidanganyane.
Ati
No, unajua umeniita fazuli mpaka nikashtuka.
What?
wewe
Wacha tuseme ukweli. Hata madem najua. If tuachaneni, unaona nini, tuachaneni kupambana.
Mm-hmm.
Lazima uko na chalimu unasema huyu
Huyu ndo ana carry more weight.
anakaa anaweza nipeleka penye mimi nataka.
mtu serious.
Mm-hmm.
Lakini huyu anaweza nipeleka farthest ni vile ajiju. So unajaribu kumumold. Alafu unaona ana take time, una jump ship.
Mm-hmm.
It happens. Hata manjoria huku nje.
It does happen.
Unaona ndio uoe dus. Ndio uoe ulete mama useme kuna mahali tulikuwa unakaa hivi unaangaliaga like kila mori unaweza muuliza hapo uangalie. Sasa nikwambia mimi nataka uoe saa hii. Utafungua list kwa kichwa yako. Wane, hey, hii list yangu hao wote tu ni makatuanga. Unaelewa? Like uone, kwa hii list yangu hakuna mtu mwenye anaweza settle na yeye.
Mm.
Like at gunpoint.
Okay. That explains it. At gunpoint.
Wacha hata tuseme it's not at gunpoint.
Mm.
Hivyo ndo ukua.
Uh-huh.
Lazima ukuwe na Lady Justice is blind, for heaven's sake.
Mm-hmm.
She is blind. It's facts ndio huwa ameshika hivi kwa ile balance. Ni facts ndio huwa ina weigh hizi vitu.
It's true. Mm-hmm.
So lazima kwa ile list nikuwe na kanga hivi nasema huyu huyu hapo bado unakaa hivi, like si ni kweli washe.
Mm. Yeah, it's true.
Yeah, anyways.
But that being said, wachana usikuwe na watu wawili, unaweza shikwa upigwe.
Why? Huh.
Uanze kusema hapa GBV sijui ulipigwa nini nini, but wewe ulikuwa tu una sasa
Unaona mi hata siku hizi niliona zile video za mademu zenye wana nini, wanakutana alafu wanaita chali kwa nyumba hadi nikakuwa muoga. Unajua hiyo? Yenye mademu wanakutana, ya mademu wanakutana wenye unawacheza alafu mmoja tu anakucall.
Oh yeah. Yeah, nilio.
Akamwambia ni aje kama. Alafu ukifika kuna mademu watatu na mboko na wamefunga keja. Hata si ajabu watoe nguo, wanawakwambie tu sahii ukifanya mistake yoyote tuna scream hii mtaa. So unakaishwa hapo chini. Si kuna boy alichapwa mjaka hadi akalia.
Oh yeah.
Uliona?
mimi nilikuwa na rafiki yangu kitambo sana hapa West.
Aliscream.
Tulikuwa tunatembea mimi, Msao Malimali Thuo aka Julie Copacabana, my guy, shout out tena. Tulikuwa tunatembea na base yetu, sitamtaja jina. West tu hapa kitambo.
Mi na feel kama unaweza mtaja.
Siwezi mtaja. So kwa ile harakati kutembea alikuwa na manzi yake.
Aha. So ubeshte yenyu.
Base yetu alikuwa na manzi yake. Alafu base yetu tunajua ana deal na ma fashion fashion nini nini manguo pale pale.
Mhm.
So anawasuka warembo, anawavuta.
Mhm.
So sisi tulikuwa tunatembea, tulikuwa tumeenda kumuona. So si anatembea na manzi yake amemshika.
Eh.
Dem mwingine akatokea hivi kwa kona. Akamwambia aiya.
Ah, hiyo part utanini.
Akamwambia okay. Ule dem mwingine sasa akataka kutoa mkono, ule dem mwingine akamshika mkono.
Mm.
Akamwambia nitoa mkono upeleke wapi?
Guy.
Unatoa mkono upeleke wapi? So walimcombine. Enyewe GBV ndio hii tunaongelea hapa, walipiga ninja but ninja deserved it. Na sisi kama morio wake hatukuingilia, tulisonga tu kando.
Muone vile kunaenda.
Kwa hivyo
Tukasema tu, ai, anawafanyia hivyo.
Muli encourage GBV.
Okay. Not
Imagine wali encourage.
Because hata kama yeye ni chali, hiyo unajua huwezi as in piga
No.
Wacha nikwambie, ingekuwa ni dem, imagine angekubali achape.
madem kwanza publicly. Imagine.
Hatungekubali, hata mimi singekubali.
Imagine.
But wewe ni mtu blood fucking kiasi gani mpaka unatembea? How do you have two ladies in the same hood? Like, are you mad?
But pia hiyo ni ushamba at some level.
Show us your ways, master.
No, no.
Show us your ways. Hey.
You know what? Washera, kwa heri, tumefurahi sana kuona kwako.
Ngoja, ngoja.
No, as in, unaongea ni kama msee uko na experience ingine, hebu tushow.
No, si ati ni experience. I'm just saying, like, vile mimi nimesema hiyo being balance.
Sasa let me ask. Let me ask you, that friend of yours, even though he's a male friend, ye pia alipata character development nini?
Yeah. Eh, si ndio?
Because
Yake si character development. Wali instill discipline in him. Yaani mtu mshenzi.
Ndio asisubutu kitu kama hiyo tena.
Asisubutu. Na baada hapo hata alioa na akapata watoto.
Ah, alioa?
Eh, one of the ladies mwenye walimtwanga.
Oh.
Oh.
Lazima hiyo kichapo ilikuwa poa.
Hakwenda hasara actually.
Eh.
Hakuna hasara alienda.
It was a win-win situation.
It was a win-win situation.
So let me ask this, speaking of that, this term, character development, is it also becoming something that is leading to this GBV?
So wachana watu wa wenyewe.
Because unajua imefika mahali, unajua sasa saizi mahali tunaishi, people, there's a good number of people wenye wana have to live on social media. So kuna mtu mwenye anaenda hapo kwa maybe kwa Twitter or something, alafu anaangalia maybe maboy wamesifu aje kuhusu history ya character development, alafu anaenda anafanyia mdem kitu for the sake of wase watasema, "Hey, huyu boy
Yeah.
But that's being inhumane and being stupid at the same time.
ni new team member wa?" Yeah, because anakuwa controlled na social media, but of course
But
Everyone is controlled with social media.
good people, good people, we just need social media for lives as of now.
Everyone.
We can use it to market, we can use it to do
kwa biashara.
Yeah.
a lot of things, but you don't have to be controlled by that.
Because I cannot live, nobody comes on social media and say, "I had a bad day." Trial is rarely, rarely
Some are, some are, some are. Wa, walu.
one in a million.
Well, I feel like nowadays watu wamechukua social media to be a safe place where, yeah, but there are people who've made it like it's a place where they come, share their story, and it goes all the way out.
As the life, it's not a real place, first of all. I think,
And that includes me saying that, you know what, today I didn't have a good day, or rather, nilikoniwa ama I was hijacked. So it depends with how you're going to take it.
but ni watu wangapi wanakujanga wanakwambia ati, "Manze, leo sijakula, leo sijafanya"?
By the hapo na itakuwa ngumu kwa kukula.
You see, because everybody posts that, unajua, that good, good, good vibes, good vibes and inshallah. Rarely people come and tell. Ni watu wachache, mtu mwenye maybe nataka kusaidia mtu fulani, that's why I will come to gang support, niambie niaje, I need support of this and this, kuna msee mwenye hajakula, situation like that, like what was happening through COVID and whatever. But it's not like mtu anapost shida zake. Kila mtu anakujanga for a win.
Anyway, do you think money is affecting the gender-based violence in a negative way?
Yeah, obviously, manze, obvious,
Obviously.
It is.
obvious.
Obviously it is.
Culture is affecting, money is affecting,
Yeah.
What should you do about this?
religion, religion.
What should you do? Unajua, when we say culture is affecting, are we supposed to even be living under cultural whatever?
That's why I've said if you unaweza kaa marriage yako iguidiwe na mtu mwenye alikufa four generation before, living dead, ati kukaa yangu alikuwa akifanyanga afanyi. That's why I said we need to unlearn this shit. Unlearning is the most difficult thing in this life because learning is so easy.
Yeah.
Learning is so easy. To unlearn something ni kitu ngumu sana. We need, mara ngapi babako amekuambia tukiwa watoi, "Enda saidia mamako kwa kufanya kazi"? But we are the same men wenye tunaamuka tunasema, "Mimi siwezi saidia bibi yangu."
Ati njikute nikiosha vyombo.
We need nikute nikiosha vyombo. That is the same shit I'm saying. If ulisaidia mamako, mbona usaidie bibi yako? We need to unlearn this.
Bullshit.
This, yeah.
It is.
Yeah, we really need to, but
By the way, it's BS, ni BS. We need to unlearn because culture sisemi tuache culture zetu, mila zetu na desturi, but kuna vitu zinasema ati mimi nisiheshimu bibi yangu ama nimwongeleshe vibaya mbele ya watoto.
Ah, it is.
It means ule mtoto akigrow up atakuwa akijua a lady someone mwenye afai kuniongelesha mbele ya watu.
Yeah.
That's what I'm saying, culture is affecting. We need to unlearn that shit. Come back to also mental health situation.
People need to check up on each other. Like bro, ile umesaona, unaona kama vile tuliona rafiki yetu akipigwa. We need, tulimkaisha tukamwambia unaona nini, tuliacha upigwe kwa sababu hii ni wana, hii ni ujinga.
You need to change.
Yeah, you need to change your ways.
Because you tunatembea na wewe, watu watasema mi na wewe tuna vibe. We are birds of the same feather that flock together.
Yeah, birds of a feather, yeah. No.
We ain't flocking together. I'm just putting you at your place.
Yeah.
So it's the learning and the unlearning, that mental situation. Money. The way Washera umetuambia that ladies, they are into this because hawataki society waone ni kama wamefail.
Oh yeah.
Marriage is not a solution. That lazima ukue umeoa
For sure it's not
Not really.
ndo.
It isn't.
lazim, not really.
It isn't a basic need.
Yeah, it isn't.
Hatukufunzwa kwa ile food, clothes, shelter and whatever.
Alafu, let me tell you, I would say for me, I would say mahali tumefika, it doesn't have to be ati sijui unafaa kuolewa at 20.
Yeah.
Good people. Nimeona wase wengi sana wamekuwa na very successful marriage at 35, 36, yeah.
Oh yeah.
Some even 40. So, unajua hapo, you're really mature. You're past the youthhood. Kama ni sherehe, umechapa kiboko imevunjika.
Ukweli?
Yeah.
But unajua, I feel like when it comes back to like mtu ameolewa like with that 35 na ako successful, the pressure of wase from 24 to 30 kuolewa ni ile pressure ya wazazi. You've never had this thing of like ati nafika Christmas and then people are saying that ati oh, nalipisha this amount of money ati ndo niende na mtu home, nikiulizwa ako wapi mtu unasema ndio, and you
Yeah,
Yeah. By the way, December karibu ifike na unataka kukomboa boyfriend, uende uonyeshane kwenyu.
don't even know this person. But I feel like ni kama kuna kale ka pressure ka wazazi.
that falls under the
Namba yangu nimeweka
Yeah,
cultural whatever.
hapa.
Yeah.
it's the cultural, because the parents wakikuona they are like, "Eh, unajua tunataka kuona wajukuu,
Yeah, true. Yeah.
Na utatuletea lini?
unatuletea mtu lini?"
Unaenda unakomboa wajukuu pia.
Eh.
Anyway, quick question for the both of us, for all of us. Nini enye maybe if assumingly you have a good partner mwenye you're going to be serious or something, ama you're serious. Nini yenye akiweza fanya it's not even a point of kuangalia, it's a point of no return. Nini yenye akiweza fanya without a doubt kaput?
Without a doubt. Wow, that's a huge question.
Nini?
Inaitwa deal breaker moments.
Without, yeah, deal breaker moments.
Wewe tuambie.
I've never thought of it.
You should.
I've never thought of it.
Fazul?
Wagwan manze, that's wagwan. Mimi kwangu there is, you see, respect, it cuts both way. If you disrespect me, leave alone cheating. Cheating is not a deal breaker kwangu. Na usilete ile upuzi like if I forgive cheating, it means I'm cheating. As in, I'm just saying, kuna kuteleza si kuanguka.
Yeah, that's your perspective. Yeah. Yeah.
Kuna kuteleza teleza, hiyo umefanya makosa. But respect, manze mimi hiyo is the uttermost thing as a let me go back to this as a man. I believe respect is two-way traffic, but once I get it disrespected, I'm cutting you.
Okay, for my case, I would say I would just need you to understand me.
That's a good one.
Kama huwezi nielewa, let's just part ways. Because
It's the same thing, it's respect.
no, unajua respect means submissive.
Submissive.
Anataka wewe umemwambia toa hii glass ya Washera, anakurespect atatoa. It doesn't have to be Washera hajamalizana na hii kitu yenye anakunywa. Umeelewa? Now that's respect.
That's why nimesema it's cutting two-way traffic.
Understanding someone means I would decide si, mi na feel ni kama maybe job yangu ni inaanza kukua ni toxic kwangu. Bosses, nini, workmates, we are not even like coming together. Hakuna productivity when I'm going to work.
True.
And it is going to also affect my performance back at home. So I decide to say, I feel like leo wacha niombe tu ruhusa. Unajua, if that person understands you, leave alone respecting.
Yeah.
If that person understands you, they're going to sit down with you, give you time enough. Akwambie, mi nimekupatia time udoze. I wanted you to free off yourself. Now I want us to talk. You know I love you. Mi niko na ka 20K peke yake. What do you think we can start up ka kitu kadogo enye tunaweza anza tu like maybe a foundation while you're holding up? I will try to talk to a few people also. Wake up. We nani amekwambia uko interlocked na hiyo kampuni? Anza kufanya kitu ingi. Umeelewa? Huyo ni mtu anakuelewa. Do you think you're not growing if you're having someone who is conversing with you this way?
That's why I come back to say it's that me respecting my wife and she respecting me is the same thing as understanding. I can bring it down to that. You feel me?
Mtu, yeah, I get you.
Because You understand this, whichever situation that those you are going through.
Yeah, man.
That's why she can leave you, have that rest, and then pick whatever that you are having the next day. It's called respect, bado.
Yeah.
It's called an understanding. Because it doesn't mean dunia haitaisha if mi nikilala this kenye tulikuwa tunaongelea tuongee kesho.
Understanding.
Yeah.
There's a certain way my dad used to do things. Sorry to bring this in. My dad alikuwa kujanga home, unaona umekasirika ile ati as in maybe mimi na dadangu tumekoseana, something is happening.
Mm.
Alafu naambia dad, huyu alinifanyia nini? Hey, alafu wewe sasa fanyeni hivi, tukutaneni kesho tutaongea imane. Mimi nataka kufanya vitu fulani na mama.
Mm-hmm. Na mama yenyu.
Wanakaa buda anakaa. Unajua ile nyumba vile sisi tumelelewa, buda alikuwa na kiti yake. Anaenda
Eh,
It's true.
kwa kiti yake anakaa.
it's still like that.
Unamletea chai. Alafu wewe bado umekasirika, unamwambia dada, anakwambia si nimekwambia tutaongea kesho. You know, kesho mkikutana ile hasira imeisha.
Mm-hmm.
Then dada anataka sasa kuwarudisha pale. Nao sasa mlikuwa mkitaka mnafanya 1 2 nini nini nini.
Mm.
So hata ukumbuki ulikuwa umekasirika nini. Alafu baba yako anakuambia, unaona, baba yangu sana ananiambia, unaona wewe ni mtu blood fucking. Unaona if nilifanya mtulie, now you are seeing you made a mistake. What if ningepeana judgment ukiwa na hiyo hasira, I take in favor of your sister.
Mm-hmm.
Ungesema dada nipendi. You see?
Anapendelea sister yangu.
Hey, these are the same things zenye tumelelewa, hizo maadili zenye si tumeacha kufuatilia, tumeamua sasa wache nifuate social media.
Mm.
It's true.
Washera alikuja pale kwa Instagram akasema mimi, akafanya hivi nywele na akaipea hapa.
Mm. Okay.
Bibi yangu anataka kuleta hiyo, akuja alete kwa nyumba aniambie sasa sikiza wewe. Mimi na mimi ABCD.
It will not work.
Are women influencing their fellow women to get out of their relationships?
Of course.
Totally. Full time.
Of course. I mean, as in, alafu but still on that note of you saying that madem wana influence madem wenzao, not even just in relationships, even in lifestyle, even in anything, in business.
Full time.
Like mimi, so, okay, not me, I'm just giving out an example. Probably naweza ona beshte yangu amebaiwa gari na the husband.
Unataka kunipiga pressure ninunue gari?
So, nitakuja nikupige pressure, unajua? And I don't even want to care utatoa wapi hiyo do. And that's why I think I'll bring it back to the issue of those saying that it's like the poverty nini aspect, because now you now start going into debt.
Aspect? True.
Yeah, it's true.
Because now unataka kunifurahisha.
You are trying to live a life.
Hey, you're trying to live a life that you can't sustain.
There's a Kikuyu saying which says, let me translate it in Kiswahili, jikune kune,
Ebu iseme na Kikuyu.
Nice to bar.
bana mbadi in Kikuyu.
Nice to bar.
Tajiuma ulimi na sijakula nyama.
Ehe.
It says jikune kune mahali mkono yako inafika.
Mahali unafikia. Yeah.
Ah, yes.
About issue ya kupiga binadamu, please do not raise an arm to any human being.
Yeah, gender-based violence. Male or female.
Women and yeah,
Women and men from both sides.
from both sides.
Yeah, you guys should just be careful.
If you feel like you can't, you know what, better be single and alive than being in a relationship and dead.
Yeah. Yeah, for sure.
Or in a relationship to die.
Usikue kwa ndoa yenye itakuua. Usikue kwa ndoa yenye itakuua, tafadhali.
Yeah.
Afadhali wacha kuonyesha kufurahisha society uko na mtu, then hiyo society inataka kukuua. Just stay single manze na ukuwe safe.
Yeah.
Ukiona, please do not charge into red flags. Ukiona kuna kitu cha kufurahisha and you're trying to communicate that with your partner na hataki kuelewa, just step out.
Leave.
Let's take a moment of silence to
Oh, yeah.
Honor the respect of Tirop.
Tirop Maze. She hailed from Uasin Gishu. She made Kenya proud.
Yeah.
So unfortunate that whatever happened to her, ametuacha in such a, I don't know what to say.
A moment of silence.
Yo, Wagwan, it's your boy Fazul. Keep it locked. We're the game changers. Sisi ndio tuko bwana. Sisi ndio tuko.
Agwanen, this is your boy DJ Dusmali, man. We're here. We have a beautiful lady. Wacha leo tumpatie nafasi nisiwagawe, au sio?
Wacha hata Washera tugwae.
Until next time, guys. Nimeenjoy by the kwa hapa. Nimeenjoy sana hata kama Next time itabidi, I think nimekuja na a very aggressive supportive system.
You're welcome.
We mwenyewe tayari.
Support system yenye.
We mwenyewe tayari. Hey, we.
Ati tayari.
Unaona mpaka nasema.
Wanasema na tayari.
But it's been amazing. You guys are doing a good job. Your team is amazing.
We love you, Washera. I love you.
Me too. Me too.
The team loves you.
Yani, nimeenjoy. Nime cancel.
I love you, Deuce.
Yani.
Usione like I'm being biased. I love you, my G. I love you, Mose. I love you, Willie. Duo, I love you. Ian, Kevo.
But then guys, a quick one, kabla tumalize. Would you, this is just out of it, ini ya kumalizia, would you just call Faz and just tell him that you love him as a brother?
Ah, brother, I would.
I tell these guys I love them. I think I'm the one who kwa simu mimi naambianga watu nawapenda.
Kwa relationships zenye mi niko nazo, mi na Fazuli it's not abnormal for us.
Oh, that's nice.
Yeah.
But kuna wase wenye siwezi.
Unaona?
Kuna maboi wengine.
That's something we should actually talk about.
Mose, nishai kuambia I love you, si ndio?
We really should.
Willy, nishai kuambia I love you.
And what, no, what was your response?
Duo.
What was your response?
I swear aliniambia hivyo. Aliniambia hivyo. I swear. Mose aliniambia poa.
Poa man.
Guys, it's been amazing. It's been amazing. See you next time.
Till next time, man.
We love you manze. Till next time manze.
Yeah.
Cheza hapo chini, subscribe, subscribe. Yeah.
Like, comment, share.
Hapa ni Relaxing. Ukitaka kupata Mr. DJ Dusmale on the deck on the 1 and 2, tunataka tuwagawe sawa sawa. We are going on the next set.
Yeah.
Inaitwa The Game Changers Mix manze. Cheza na sisi manze. Be plugged manze. Stay woke.
Been real. Ciao. As for the meantime, remember we are inside Relaxing SQ Lounge, Simba Village, alongside Kisumu Highway, Airport Road, Maze. This is the place to be. This is the place where it goes down. Your boy DJ Dusmali and I rock in hapa hivi on all weekends. Remember, it is the place to be, man. We are the only ones. Sisi ndio tuko. Kama kawa, kama dawa, na wagawa. Sawa, sawa.